Katika matukio na vijimambo na vituko, kabla na baada ya mchezo, kuna mambo yalijiri wakati mchezo ukiendelea. Kabla ya mchezo huo, tuliona umati mkubwa wa mashabiki hasa upande wa Simba wakiingia kwenye upande wao kuelekea ndani ya jukwaa, ambapo mashabiki wa Simba walioingia mapema walipata burudani ya kutosha kutoka kwa dada mmoja ambaye alimwaga uno kana kwamba alifahamu matokeo ya mchezo huo. Lakini matukio mengine wakati wa mchezo ukiendelea ni pale mashabiki walipopoteza fahamu na kuzimia. Sauti hiyo ni ya king'ora, sio msafara wa kiongozi. Hapa ni moja ya matukio ambayo yamezoeleka kutokea pindi watani wanapokutana, ukishuhudia idadi kubwa ya mashabiki wa pande zote mbili wakipoteza fahamu kwa furaha ama huzuni ya kutokuamini kile kilichokuwa kikiendelea. Wengine walipatiwa huduma ya kwanza pale pale uwanjani, walioshindikana wakakimbizwa hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi. Na hebu sasa tutoke nje ya uwanja tuone yale yaliyojiri baada ya furaha za mashabiki wa Simba. Wa kwanza huyu, hebu muone, hili ni tukio la furaha iliyopitiliza. Huyu jamaa baada ya filimbi ya mwisho anaamua kuoga maji ya mvua yaliyotuama nje ya uwanja, eti akiwakejeli Yanga ambao wamezoea kuwaita wa matopeni. Mwangalie.
Haya ni mahaba, ni zaidi ya mahaba.
Tukio lingine, huyu si msanii wa Bongo Movie huyu. Hapa anaonekana kama PDG, ni msanii maarufu Bongo Movie, Jacob Steven maarufu JB. Bwana, kumbe huyu jamani PDG. Hebu mcheki akimnogesha mifedha mkombozi wa ng'ambo wa Simba Shiza Kichuya. Tunashuhudia matokeo ya kipigo dhidi ya Simba yanamfanya shabiki huyu wa Yanga amue kuasi ama kusilimu rasmi na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Da, kweli kipigo kinauma na kutia hasira kweli. Shabiki huyu anakubali kuvua jezi ya timu yake njano na kijani, rangi aliyoipenda kwa miaka mingi, na kukubali kuvalishwa jezi nyekundu. Yanga mnatuumiza jamani. Lakini kubwa, angalia wa jamaa wanajifanya wachungaji ama kina baba paroko aka Yohana Mbatizaji, eti wanambatiza shabiki huyu tena wakitaja jina la mwana Simba kwa kumtaja shujaa wao Shiza Kichuya, wanambatiza kwa jina la Shiza Kichuya. Tumezoea kuona wakibatiza kwa jina la Yesu Mnazareti. Hebu ona.
Kwa jina la Kichuya! Kwa jina la Kichuya!